Na falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze naye Steven Mapunda kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Taarifa ni nzito kweli kweli, taarifa si nyepesi. Young Africans wanaendelea kufanya kile ambacho anaona kwao kitakwenda vizuri na kulinda heshima na misingi ya klabu ambayo imetengenezwa kwa kutumia nguvu kubwa, akili kubwa, lakini pia ni klabu kongwe ambayo inatakiwa itunzwe kama tunu. Na hizi timu Simba na Yanga ni timu zetu kama taifa, tunajivunia, na ndio maana kwa vyovyote vile utampata huyu Simba huyu Yanga, wenyewe wanajiita watani wa jadi. Uko vizuri? Naamini uko poa kweli kweli, Steven Mapunda.
Mm. Mm, mm, mm.
Bwana, afya yako ni njema?
Mimi afya yangu iko vyema kabisa. Na mi pia huwa nafurahi sana kama chanzo kikianzia kwa Mluguru.
Okay. Vyanzo vyangu si vya kupapasa, vimenyoka kweli kweli.
Eh, ndio
Sasa wakati huu ninazo taarifa za kutoa uvunguni kabisa kutoka pale klabu ya Yanga kuelekea kwenye hili sakata la watu ambao wanaona kama wao wana mamlaka kufanya kila kitu.
kabisa. Mm, mm.
Mimi swala hili ninalo sasa, lakini kabla sija kujuza, wacha niwapatie watazamaji wetu taarifa njema kutokea Bati Quality.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Mvua zinanyesha, mvua zinapiga, mvua zinatandika, mvua zinakung'uta, unanipata uzuri eh?
Kabisa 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 kabisa.
Sasa taarifa njema ni kwamba Bati Quality ni wasambazaji lakini pia ni watengenezaji wa bati original aina zote.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Swadakta. Mm. Mm.
Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa.
Ndio. E bwana, e bwana, du, paka saiti
Unanipata uzuri eh? Ehe. Sasa mvua zinanyesha, usiende kununua bati kwa miemko ukapata bati inayopauka.
ya mm.
Baada ya miezi mitatu haijulikani ni rangi gani.
Inayoshika kutu kwa haraka.
Bati inakamata kutu kama vile umeenda kununua chuma chakavu.
E bwana,
Njoo tukupatie kilichokuwa.
Bora kabisa kutoka Bat Quality.
Sasa mtazamaji, piga simu nambari 0715 18 66 72.
Ndio, ndio, ndio. E bwana,
Ni 0715 18 66 72.
0715 18 66 72
Namba hiyo ni kwa ajili ya kupata bati nzuri, bora, original na bomba zenye warranty ya miaka 10. Sasa turejee kwenye mada yetu
kabisa.
bana. Taarifa za uhakika kweli kweli kutoka kwenye vyanzo vya uhakika ndani ya klabu ya Young Africans inaeleza demand note ya Wilson Oluma imefika.
Mm. Ndio. E bwana, ehe,
Unanipata uzuri eh? Lakini moja ya ndugu yako ambaye anazungumza zungumza na yeye mnamuita ndugu yetu nani bwana Alex Ngereza, ya kwake bado inaonekana haijapokelewa.
ndio. Alex Ngereza, ndio. Ina heng heng.
Iko juu juu kwa watu wanaohusika kuipeleka.
E bwana,
Unaambiwa Alex Ngereza hakupatikana kwenye eneo lake la kazi.
eh, du,
Imefika pale bwana.
hiyo ndio sasa wapi Ngereza?
Unajiamini Ngereza?
Aya,
Mbona umekula chocho?
unakula nyoya.
Ngereza kala nyoya.
E bwana, hatari.
Ngereza hajapokea demand note. Ngereza ameacha nyoya ofisini, wanamtafuta mpaka kwenye deski, wanafunua chini kule kwamba yupo, tunamsubiri atatokea kwenye kipindi chake
Eh, hayupo. Wakati na kwa mujibu wa taarifa kwamba yeye ni mfanyakazi ambaye huwa anawahi sana ofisini
ofisini. Lakini siku ya demand note,
na huwa ana overwork, yaani ana overtime ile ya kutosha sana.
nani alimpa taarifa kwamba leo inakuja demand note yako hapo?
Usitie unyoyo wako.
Sasa taarifa nyingine ya kushtua, sehemu anapofanyia kazi mabosi wake wamegoma kuipokea.
Ndio. E bwana, basi sawa, muhusika hayupo.
Wakasema sisi hatuhusiki na hiyo kitu na hatutaki kuhusishwa, mtafuteni mwenyewe mumkabidhi, sisi hatustahili.
Mm. Ehe, e bwana, mama yangu do, yaani
Manipata uzuri eh?
kituo chake cha kazi.
Kimegoma kupokea. Ndio maana tunawaambia vijana, tunawaambia nyinyi vijana kwamba mnapofanya mambo msiyafanye kwa miemko.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio,
Steven Mapunda, unanipata uzuri eh?
ndio.
Kwa hiyo kwa namna hii sasa mimi napenda nitoe somo kwa nyinyi wachambuzi wa mpira wa miguu ya kwamba Mnapozungumza, heshimuni sana miiko ya kazi zenu.
Swadakta. Eh. Mm. Of course. Mm. Ndio. Sawa, la kwanza.
Lakini pia msijaribu kutengeneza vitu ili muonekane watu kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. La pili hilo.
Unanipata uzuri eh? Kwa sababu wale followers wenu ambao mnataka wawasifie kwamba Mapunda ametisha, Mapunda amechana, unanipata uzuri eh?
Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Siku ya siku hawatakwenda kuwasaidia mkiwa kwenye zile nondo.
Mbele ya sheria.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Kwenye zile nondo zile za sero utabaki mwenyewe.
Swadakta.
Na unabaki kwa sababu ulichagua kuzungumza vitu visivyofaa, brother. Na nyinyi mnaonisikiliza, kabla hatujazungumza hili jambo, tulichukulie masiara.
Ndio. Kabisa.
Hizi timu zinawekeza, Simba na Yanga zinawekeza fedha nyingi, watu wanaacha shughuli nyingine wanawekeza hapa mpira usonge.
Ndio. Ndio.
Leo huu tunazitengenezea kashfa.
Swadakta.
Hizi ni icon ya taifa hili.
Ndio.
Wanipata uzuri eh? Yaani Simba na Yanga, hata serikali yetu inatazama kwamba wananchi wetu watakosa pesa, lakini furaha wanazipata Sio sehemu ya kutiatia tu maneno yasiyofaa kwa ajili ya kubomoa, kutengeneza taharuki, sio sawa.
Swadakta, swadakta. Hapa.
Unanipata uzuri?
Swadakta. Mimi nakupata uzuri mno.
Mimi leo nazungumza sana kabla sijazungumza Steven Mapunda kwa sababu mambo yako hivi.
Ndio.
Ikosoe Simba imesajili vibaya ili wachachafe, waone okay, tuna haja ya kurudi tena sokoni.
Sawa. Ndio.
Mkosoe injinia, kwa nini injinia umemleta mchezaji ambaye haeleweki?
Anakaa mbao ndefu.
Wewe injinia umefeli kwenye usajili.
Ndio.
Wana Yanga hawataki haya mambo.
Kwa nini wewe injinia umesajili usajili mkubwa, umeishia makundi?
Unanipata uzuri eh?
Hujakwenda robo finali, hujakwenda finali.
Piga mawe, piga mawe. Huku sio. Hapo ni kwa ajili ya maendeleo ya soka letu la Tanzania.
Swadakta.
Lakini ukianza kusema sijui nasikia taarifa ninazo, kuna mambo yako sawa, sijui injinia maana Yanga yake ama sijui Mangungu na Simba yake wanafanya 1 2 3 kwenye vitu ambavyo huko sio kutengeneza.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo wewe una details za kutosha kabisa kuisaidia mamlaka. Peleka ushahidi, nenda kule kaeleze.
Mamlaka ambayo inaweza kuzungumza hayo mambo ama kuthibitisha ni moja, TAKUKURU.
TAKUKURU kabisa.
Mpaka tunasema kwa pamoja.
Yametufika hapa.
We ni nani?
Ndio.
Unanipata uzuri?
Kabisa.
Tuache miemko kama vijana, alafu tusishike masikio. Hakuna kwa sisi wachambuzi mwenye ubavu wa kushindana na hizi timu mbili.
Yaani hivi, kwenye sehemu ambayo wewe unaona kabisa kwamba unatoka nje ya mpira, basi jua kabisa hapo unakwenda kusimama kwenye jinai. Ally Kamwe, msemaji wa Young African, aliwahi kuingia kwenye kashikashi ya kupishana na mkuu wa mkoa wa Tabora.
Yeah, yes.
Kwa nini aliweza kutoka pale? Kwa sababu maisha ya mpira yanafahamika, na mkuu wa mkoa wa Tabora aliingia kwenye maisha ya mpira.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kumwambia bwana mkuu wa mkoa, kwani ilikuwaje? Mimi nilikuwa nimehamasisha raia wangu waje kuisupport timu yangu ya mkoa ya Tabora. Ulivyohamasisha usemaje? Niliwatania Yanga. Ally Kamwe ikawaje? Ally Kamwe akaja naye akanitania, akaniambia nimevaa shati la kipaimara.
La kipaimara.
Kwenye maisha gani ya mpira? Basi mpira ndio uko hivyo mheshimiwa. Kama ulikuwa uwezi mambo hayo usingeingia, ungemaliza tu protocol yako ungeondoka zako. Usingetia kijembe kwa Yanga.
Na hata kama hujafanya wewe mheshimiwa, wale watu wako wa chini wakasema hapana mheshimiwa huwezi kuchafuliwa, basi waambie bwana haya mambo ndivyo alivyo.
Yes. Ndio maana ilikuwa limeisha hivyo.
Likaisha tu haraka.
Lakini sasa ukitoka hapo ukienda tena kuingia sehemu nyingine kabisa, unaondoka kwenye mpira unaanza kuongea vitu nje ya mpira ambavyo vinahitaji sasa mamlaka zithibitishe. Hiyo inakuwa ni kuweza kuchafua brand ya kampuni husika au taasisi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hayo ndio ambayo Huruma ameweza kuyafanya, hayo ndio ambayo Alex Ngereza ameweza kuyafanya, na Yanga akasema hili liweze kuwa mfano kwa wengine.
Yeah. Yeah. Na kwako limebeba taswira gani hili Steven Mapunda?
Umeelewa vizuri hapo? Na kwangu mimi kiukweli nilikuwa mchambuzi wa kwanza kabisa kuweza kueleza kwamba halijakaa sawa sawa, kwa maana ya kwamba kwenye kuichafua brandi ya timu, kwa sababu hizi timu huwa mara nyingi sana zinakuwa zinawekeza kwa nguvu sana, na isitoshe hizi timu zinakuwa zinatumia nguvu kubwa kwenye kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakaifanya timu iweze kutengeneza, wanasema nini?
Yeah. Okay.
Wanasema urafiki, lakini pia na biashara kwenye mpira husika.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa wewe unapokuwa unaingiza kitu ambacho hakihusiani na mambo ya mpira, maanake unakwenda kutengeneza kitu ambacho ni kigumu zaidi, ambacho kinaweza kikasababisha mambo yakawa magumu kwa upande wako na asiwepo mtu wa kuweza kukusaidia.
Yes. Bana, hivyo ndivyo ambavyo ili jambo lilivyokaa kwa sasa. Nilikuwa ama kipindi hiki kilikuwa kinazungumza tu mambo hayo kwamba demand notice zimefika, lakini kuna sehemu hazikufika. Kwa nini zimekwama tumezielezea hapa. Hizo ni taarifa za ndani kweli kweli, huwezi kuzipata kokote. Lakini hili jambo si la kuchukulia masara masara, na kama ndugu zetu nyuma kuna watu wanawaambia mimi siungi mkono kusichafua hizi klabu. Najua namna ambazo zinawekeza. Mimi nazungumza nazichambaga hapa Simba Yanga, akajisemea yule Lasco anakuambia mimi nachamba umbea kuhusiana na hizi timu, lakini siwezi kufikia hatua hiyo ya kuona kana kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye usajili, sio na vitu kama hivyo, jambo ambalo halina afya. Unanipata uzuri?
Na pia kuna baadhi ya wachambuzi wanatajwa kwamba mbona kuna mchambuzi fulani anaisema vibaya timu Simba, anaisema vibaya Yanga, umeelewa vizuri?
Tunasema pitch
Kwa nini inakuwa hivi? Lakini ukija kuangalia hawa ambao wanasema kwamba wanaisema vibaya, wanasema vitu ambavyo vinahusiana na maisha ya mpira.
ya mpira, yes.
Haijawahi kutengenezwa ile kesi ya kusema kwamba hawa wananunua matokeo au wanapanga matokeo. Unajua kwenye maisha ya mpira ya ndio
Mimi nitakupiga nakwambia wewe Mangungu uliahidi kadi za wanachama tarehe 27 wewe. Tarehe 27 si 26 imepita, 17 wewe umekula nyoya.
tarehe 17 imepita,
Unaelewa vizuri eh? Wewe Mangungu unawaumiza wana Simba.
ndio kabisa, ndio
Kwa sababu si ulizungumza mwenyewe mtawaletea kadi za wanachama za kisasa.
itakuwa kisasa zaidi, haijapata kutokea.
Unanipata uzuri eh? Hayo ndio mambo ya kuzungumza. Wewe engineer ulisema kwamba mtawajengea uwanja Yanga Africans.
Ndio
Mmefikia wapi? Ama wewe unataka uwadhulumu wana Yanga haki yao ulioahidi ya kuwajengea uwanja?
yes, utaongea
Engineer, peleka tofali tuone pale bwana.
hayo ambayo wewe unatoa wapi sasa hizo details? Unatoa hizo details kutoka katika mamlaka yenyewe husika, ishatoka kusema kwamba bwana iko hivyo.
Yes, walishazungumza.
Sasa wewe unashikilia kwenye kile ambacho kimesemwa, au ile wanasema ile taarifa kwa umma iliyotoka, wewe ndio unaisimamia ile, unaanza kuisema.
Yes.
Lakini unapokuja kwenye kesi ya kupanga matokeo kimpira, kupanga matokeo kikanuni za FIFA ni kosa kubwa mno, na adhabu yake ukibainika kwamba wewe unapanga matokeo, kwanza unapokwa alama, alafu pili unashushwa daraja.
Yeah. Hatari. Okay.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Na hiyo kesi ilishakuwakumba hata Juventus, ambao taifa yani ni timu ambayo inafanya vizuri sana katika taifa la Italy, iliweza kukumbwa na hiyo dhoruba na ikaweza kushushwa daraja.
Yeah. Hiyo kashfa.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unakwenda kuipa taasisi kesi kubwa zaidi, kwa sababu mpira wa Tanzania sasa hivi unazungumzwa duniani kote.
Kabisa.
Watu wataanza kusema kwamba mbona vyombo vya habari vinaisema hii Yanga bingwa wa kihistoria inapanga matokeo, alafu mbona maisha yanaenda tu, hakuna kinachofanyika.
Huko kwao wanapanga matokeo. Bora kumbe simple.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba watu wataona kwamba kumbe basi inawezekana lisemwalo lipo, kama alipo laja au inaendelea.
Ndio basi laja.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana Yanga wanachokifanya sasa hivi wanataka kuua kabisa kwamba kuwe na discipline. Watu tunatengeneza hii brand kwa kutumia gharama kubwa.
Yes.
Umeona, tunaitengeneza brandi, lakini pia sisi bado hatujafika kwenye kuitengeneza brandi.
Very sure, very sure. Yeah.
Tunahitaji kuweza kupata wawekezaji zaidi. Sasa kama mwekezaji ambaye hajawahi kuingia kwenye hii brandi anaposikia vitu kama hivi anaweza kaingiza miguu yake, ni kwamba wewe unaanza kuharibu ugali wa watu wengine kwa kitu ambacho kinaonekana ni cha kizushi, labda wewe una mlengo mwingine.
Ni ngumu.
Na mimi nakuambia hiki ambacho kinaendelea, Wilson Oruma, inawezekana kuna propaganda inatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuziba jambo fulani, kwa sababu alishaonyesha dhamira ya dhati ya kuweza kuisupport timu A na kuweza kuiponda timu B wazi wazi. Umeelewa vizuri? Pia nimemwona ndugu yangu Ayo. Ayo naye pia ametoka na kuanza kusema kwa nini tunaenda kwenye mamlaka, kwa nini mambo yasikae chini tukazungumza.
Na ndo hapo nakuja kwa waandishi wa habari. Mia Juma hayo ni ndugu yangu, rafiki yangu, tunapiga story, brother vipi, uko vizuri namna hii, nishafanya na interview kibao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliona aliandika, kuna andiko lake moja hivi kwamba wakianza hivyo watatoa mapanga, sio yani kuna namna fulani hivi limeandikwa.
Sasa na leo ametoka.
Ile andiko lile likawaingiza waandishi wengine kwenye mkenge. Watu kumbe wana watu wana mambo bwana, lakini ukiangalia katoka tena leo hayo anaona ya mambo yamekuwa mazito serious.
Yapo serious.
Anahoji kwa nini bwana tujazoea kufikishana huku milioni 5 wachambuzi kama Ngereza anaitolea wapi?
Wewe ni B.
Ni B. Ni B.
B 10. B 10.
Sasa B, yeye akasema tu bilioni 5 inatoka wapi?
Mchambuzi kama Ngereza Anaitolea wapi kama Ngereza? Mimi mwenyewe Cisco leo hii chombo changu cha usafiri kina changamoto, kinataka tu 500,000, lakini nanga inapaa.
Sasa
Sembusi leo hii niropoke hapa nipigwe faini ya milioni 10. Sinakuwa hatari. 500,000 tu ili kuweka usafiri wangu barabarani.
Yani hiyo, yani ukitoka hapo kikao kinakwenda kwa kizito sana. Gracious pale, Grayson pale.
Grayson pale, mamao pale, alafu tunazungumza vizuri. Bwana wewe umeyagongomoa haya kwa nini? Wewe mwenyewe umeshindwa kwenda kutengeneza usafiri wako wa 500,000 tu. Leo unaropoka mambo ya Simba na Yanga, umepigwa faini milioni 100, tunaitolea wapi?
Muona balayo ndio kale kanyumba kanauzwa.
Pata uzuri eh? Ndio maana nakwambia tayari hayo mambo. Sikiliza nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua haya mambo ukiyazungumza kutaka ushabiki na upepo wa watu utayapata vizuri.
Ya.
Lakini wakati unapolichuma janga lako hawa watu hawapo. Tujiepushe na mambo haya ya ajabu.
Wanakuambia kila anaelia huwa anashika kichwa chake.
Maneno vizuri. Mimi siwezi kulia nikamate kichwa chako. Mama, nalia namna hii. Mama.
Mama yangu.
Unanipata uzuri eh?
Kabisa.
Sasa watu wanafika mbali pia. Ndugu yangu Steven Mapunda Garincha wanasema kwamba FIFA na wao wana sheria za kwamba unapofikia hatua kama hii unachukuliwa hatua za kisoka tena kubwa.
Ndio.
Lakini kwa Oruma sijui na Ngereza hakuna kesi kwa sababu wao hawezi kushtakiwa FIFA kwa sababu FIFA haijawaweka waandishi wa habari. Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Sasa huko unaweza ukavuka kwa namna hiyo. Na hapa watu elimu waelewe.
Ndio.
Ni kweli ziko taratibu za FIFA kwa mambo haya yanayoendelea, ukichafua, ukitoa shutuma za nini kwa wanamichezo, lakini hawajatimiwa waandishi wa habari pale, sio na wachambuzi. Kwa hiyo kwa wanahabari kama vile hawapo. Lakini sasa wewe umekwenda kuharibu image ya watu, umeenda kwa hiyo manake hii inakuwa sio kimichezo.
Ya, na ndio maana hata mashtaka yao wao Yanga hawajapeleka TFF.
Hii watu wanakushtaki wewe kama wewe, na hapa ionekane kwamba Yanga wamepeleka kesi ya mpira wewe umeenda kushtakiwa kwa umeharibu nembo.
Hawajapeleka TFF. Ndio maana yake.
Nembo ya Yanga sio mpira wa miguu tu.
We ile Hayati Manji alihitaji ile miaka 10 ilimtokea puani.
Unanipata uzuri eh? Unanipata uzuri eh? Kwa hiyo tuelewe hivi vitu na mbaya zaidi hivi vyombo vinavyomiliki hawa watu wanatakiwa na wao wawe makini kuambia, kwa sababu mambo kama haya yakibebwa kama yalivyo yakipelekwa TCRA, changamoto kubwa kweli kweli.
Ile nembo sio masiara kabisa. Ya.
Unanipata uzuri?
Ya.
Ukiangalia zile kanuni zisome vizuri TCRA, mambo kama haya nini, niliyapitia pitia nikaona chombo kinaweza kikaguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kosa la mtangazaji wake kwa kutoa shutuma zile, kama chombo imeruhusu vipi maudhui haya.
Kabisa.
Unanipata uzuri?
Yaluke muhariri mkuu alikuwa wapi?
Aluke kwenye chombo chenu, mhariri alikuwa wapi anafanya vitu vya namna hii?
Ya.
Unaweza mshangaa mkarabani miezi 6 bani sijui na inawaharibia kama taasisi.
Kabisa. Kila baada ya kipindi huwa kunakuwa na postmortem ya kipindi.
Lakini kiuhalisia pia inaharibu image ya taasisi kwa sababu inaonekana imeajiri watu ambao hawana weledi, wanazungumza kulingana na miemko yao.
Ya, ni kweli hiyo pia nao inaleta picha.
Unanipata uzuri? Inaharibu. Tunaona kwamba vyombo vya habari siku hizi vinaajiri watu ambao hawana nini tuseme, hawana ithibati, hawana taaluma hiyo wanazungumza.
Hawana ithibati. Na kama wana ithibati basi hiyo ithibati yao inakuwa haijakuwa, yani haijakuwa katika viwango vile ambavyo vinatakiwa. Ni kwamba yeye anagamba, yani anagamba lakini gamba lake halina vigezo.
Yes. Mimi Mapunda nafikiri tumezungumza mengi, lakini nikusiwe ni mchambuzi wa soka, chambua mpira wa miguu, kosoa kwenye mambo ya uwanjani, kosoa kwenye ahadi za viongozi walizoziweka, kosoa kwenye vitu vya msingi.
Yes. Yeah. Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Wacha kuingilia kwenye mambo ya mamlaka na kuharibu image za watu, taasisi ama utu.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Usitoze utu wa mwingine.
Au utu wa mtu.
Utu wa mtu, usije ukautweza utu wa mtu mwingine.
Yeah.
Ni kosa kubwa sana.
Kabisa kabisa. Ni kosa kubwa.
Unanipata uzuri eh?
Yeah.
Leo hii Young Africans viongozi huenda walisema mshikaji wetu, lakini mashabiki wa Yanga wanaumia na nembo yao. Unanipata uzuri eh?
Tena Yanga mashabiki wakisema lao.
Mimi niseme la mwisho, Mapunda, Yanga ikikosea kusajili, ikikosea kupata matokeo, tunailaumu Yanga ifanye vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imeshuka, imedrop, viongozi wanabweteka, engineer hafai.
Hata kusema imepigwa. Pale imepigwa.
Wameingia sokoni wamepigwa. Sisi tunawasema hivyo. Kwa nini wakifanya vizuri tusiwasifie?
Ndio.
Wamejitathmini, wameona wapi wanateleza, sasa wameamka.
Ndio.
Ndivyo mpira ulivyo. Wakiteleza tunawasema wameteleza, wakiinuka tuwasifia wameinuka. Simba, Yanga, Azam wakiteleza wameteleza, wakiinuka tunawasifia wameinuka. Kwa nini wakiinuka tunatafuta tena maneno mengine yasiyofaa? Lengo ni nini? Faida iko wapi? Tunachafua mpira wetu tufike wapi? Hata kama una maslahi, mimi nazungumza, sijawahi kula tena mbili ya mtu. 200 ya kiongozi wote wa hizi timu, sio Simba sio Yanga.
Bwana we.
Mimi ni mtoto wa Kikristo mimi.
Hujawahi yani, hujawahi kuokota.
Mimi ni mtoto wa Kikristo. Naitwa Nicholas John.
Hujawahi kuokota.
Unanipata uzuri eh? Leo najiapiza, nasema kweli daima.
Unasema kweli tena kweli daima.
Unanipata uzuri eh? Mimi RC Roman Katoliki.
Kabisa.
Mimi na misimamo mizito na migumu kweli kweli.
Tena unajivunia.
Najivunia kuwa Mkatoliki.
Kabisa.
Unanipata uzuri na Ukatoliki wangu huu leo na akili mbele ya maikizi kwamba sijawahi kula mabili ya mtu. Lakini nazungumza vitu vilivyonyoka.
Kabisa.
Wewe nione unavyoniona. Ni kwa sababu gani? Najua nitaharibu, na nikiharibu watakaonisifia kesho hawapo.
Ndio.
Nipata uzuri eh? Steven Mapunda, tumalize nini hasa ambacho anakizungumza na nini hasa ambacho anamalizia kwenye hili jambo?
Mimi nafikiri jambo hili mimi binafsi natamani liweze kufika mwisho, kwa maana kwamba Young African waweze kufika katika hatima yao ya mwisho kwenye jambo hili, ili kuweza kuona namna gani wanaweza wakalimaliza jambo hili na kuweza kujenga discipline. Lakini kwa weredi na kwa umuhimu mkubwa, nikiwasihi wachambuzi wenzangu kwamba tunapoamua kuuchambua mpira basi tuzungumzie mpira, na kama tunatoka nje ya kuweza kuuzungumzia mpira basi tuzungumze ambayo yanahusika na ambayo tayari ameshatolewa maelezo, kwa sababu kwenye mpira kuna siasa za mpira, hatukatai, lakini hizo siasa za mpira zitokane na maelezo ya ndani ya taasisi.
Yes.
Let's say Yanga wameahidi kujenga uwanja, walisema kwamba baada ya miaka 2 watakuwa na uwanja, imepita miaka 4 hakuna uwanja. Ukizungumzia vitu kama hivyo, kwa sababu unazungumzia, unakuja unatoa na evidence au una balance, umeelewa? Kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa kubalance, umeelewa vizuri? Wale waliosoma physics wanaelewa kuna kitu kinaitwa equilibrium, kuna kitu kinaitwa pivot, kuna kitu kinaitwa effort na kuna kitu kinaitwa road.
Yes.
Kwa hiyo ili kuweza kuweka equilibrium vizuri lazima road pamoja na effort ziweze kukaa vizuri ili pivot iweze kuonekana kabisa kwamba huu ni mzani umekaa sawa. Sasa wewe unafanya equilibrium, road imekuwa kubwa kuliko effort, unafikiri hapo equilibrium inakaaje? Kwa hiyo kwenye mpira lazima tujitahidi kuweza kubalance mizani ili kila kitu ambacho tunakisema kiweze kuleta tija na kiweze kuleta kitu ambacho hakiweki ukakasi katika maelezo au katika ufahamu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Steven Mapunda Garincha, lakini niwapongeze kweli kweli Bati Quality kwa sababu ni kampuni bora. Namalizia kwa kusema nyumba yako inatakiwa iwezekwe vizuri. Mvua zinanyesha, kama unajenga basi njoo na mimi nikuhudumie kwa kukupatia bati nzuri. Bati ambazo ni za uhakika, utaenjoy wewe na familia yako. Wakati huo mimi naendelea kuuza maneno hapa. Mimi ndo kazi yangu inauza maneno. Basi njoo niungishe bati ili maneno yangu yawe na tija kwako. Bwana michezo mwenzangu, nini shida bwana? Tuungishane. Sisi tuna bati nzuri original. Kwa nini napiga debe na wewe unataka bati ununui? Una kazi ya kuview tena, ukiona natangaza mabati unapeleka mbele. Sio ungwana namna hiyo bwana. Mimi naitwa Nicholas John Steven Mapunda Garincha, amezungumza mengi na mazuri, sina la ziada. Nyuma ya kamera Anko na Linga Mfaume. Itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.
Masalam.